Nani kawaambia kuwa single mother ni kitu kibaya kwa mwanamke? Karne ya 21. Kusema ukweli naelewa. Mwanzoni nilikuwa naogopa sana. Lakini sasa hivi nimegundua kuwa na huyu mtoto ni maamuzi mazuri zaidi kuwahi kuyafanya hapa duniani. Alafu, mwanaume wa nini kwenye maisha yangu? Nina kazi, nina familia inayonijali, na nina hela kama zote. Damian, njoo mkisi mama yako. No, nikisi vizuri. Safi sana. Mwanamke mwenzangu usiniambie hutaki raha kama hizi. Nisikilize mwanamke mwenzangu, mambo yamebadilika. Usikae na mwanaume ambalo hulipendi, eti tu kisa alikusaidia kulea mtoto wako. Toka nje ya hayo mahusiano, tafuta kazi, ishi maisha ya kujitegemea. Kama unataka maisha ya uhuru kama ya kwangu, maisha ya kuwa single mother. Usijali jamii inasema nini kuhusu wewe. Unanisikia? Kwa sasa natakiwa kujiandaa kwenda kazini. Nitaonana na nyie jioni. Hakikisha mwanaume hakupangii maisha. Kwaherini.
Anatoka Insta Live kwa kono lake la kulia. Anazima ring light kwa kono lake la kulia pia anakaa.
Haya wewe, kajiandae twende kazini. Mama, mimi sitaki kwenda kazini kwako. Sio ombi, ni amri. Simama kabadilishe viatu, badilisha na huo mshati, siupendi. Nibadilishe hizi nguo zinawasha.
Baada ya dakika kadhaa anafika na mtoto wake kazini.
Shosti. Oh, hi. Hi. Oh, leo ni siku yangu ya bahati sana. Hatimaye nimekutana na kamalaika nako kaonaga kwenye mtandao. Yeah, ni kazuri sana. Asante, namjali sana mwanangu. Nimetoka kuangalia live yako leo asubuhi. Clara, haujui ni jinsi gani unani-inspire. Napenda jinsi unavyo balance kufanya kazi na kukalea kaka malaika. Na unapata muda wa kushinda online unanifanya mimi niamini kuwa naweza kuwa kitu chochote ninachotaka. Unaweza kuwa kitu chochote unachotaka. Kiukweli simchukulii mwanangu kama mzigo. Na enjoy kumlea peke yangu. Kuwa single mother ni maamuzi sahihi. Ni kazuri sana. Mwambie asante. Asante. Kana nidhamu. Shosti, naomba unisaidie kitu kimoja. Niko tayari kusaidia. Unajua siwezi kwenda na Damian kwenye kikao. Najua sikutakiwa kuja naye hapa kazini, pia nilikosa muda wa kumpeleka daycare. Naomba akae na wewe nikiwa kwenye kikao. Nitafurahi kukaa na mtoto wa superstar. Niko tayari kukaa naye hata siku nzima. Njoo, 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 njoo. Hata usijali nitashinda naye hapa. Asante, asante sana, njoo hapa. Mama anarudi sasa hivi, sawa? Usimsumbue anti yako. Tutaonana baadaye kidogo. Haina shida. Bye. Damian, kaa hapa kwanza. Niambie unataka kitu gani? Chokoleti, biskuti, soda? Unaruhusiwa kusomasoma vitabu hivi hapa. Wewe katoto ni ka handsome sana.
Baadaye dada alikuwa anaangalia katuni na Damian.
Nawaona mnacheka wenyewe. Mwanangu Damian, nilikumisi sana. Katoto kako ni katulivu, hakasumbui na kana nidhamu ya hali ya juu. Safi sana. Sikia Clara, unatakiwa kuwa rais wa masingle mother hapa nchini. Kwa sababu umekalea katoto kako katika misingi iliyo sahihi. Asante, mwambie anti asante. Asante. Kikao na wakurugenzi kimeendaje? Kimeenda vizuri na saini nao mkataba hivi karibuni. Hongera sana mwaya. Asante, kutoka huyu mtoto aje kwenye maisha yangu, milango ya baraka imekuwa ikifunguka kwa mfululizo. Nilitakiwa kukuita Bahati. Vipi, ungelipenda hilo jina? Ndiyo. Asante kwa kushinda na mwanangu mwaya. Haya di, twende ofisini kwangu. Twende kwenye laptop yangu tukacheze game. Karibu. Asante, uko njiani kulikuwa kuna foleni kama yote. Vipi, siku yako iliendaje mwaya? Kazi imenichosha kama kawaida yangu. Naelewa. Huwezi amini leo nimekutana na Damian. Kwani Damian ni nani?
Akamind.
Samahani, nilimsahau kidogo. Mtoto wa single mother? Ndiyo, kale katoto ni kazuri, nimekapenda mno. Yule mwanamke anasababisha kuwa single mother ionekane ni kitu rahisi, lakini sio rahisi hata kidogo. Sijui una tatizo gani shoga yangu. Kila siku naleta vitu vibaya kuhusiana na ule dada. Samahani kama nimekukwaza. Leo aliniachia mtoto wake nikae naye. Ukae naye? Kwani una kazi nyingine ofisini?
Hakakunizuia kufanya kazi zangu hata kidogo. Kale katoto kana heshima na ni katulivu mno. Nimeenjoy sana kuwa nako pale ofisini. Basi sawa. Na mimi natamani kuwa single mother. Shoga yangu, jishikilie. Natamani sana kuwa na mtoto. Kama ni mtoto utapata ukishakuwa ndani ya ndoa yako. Nimechoka kusubiri ndoa. Ah, kwa hiyo umepanga kufanya nini? Shoga yangu, wewe na Fredi mnapendezana sana na mnapendana. Utapata mtoto wako ukishafunga ndoa. Umepika kitu gani leo? Kuna makande hapo mezani. Unaanzaje kupika makande? Nataka kulala jamani, usiku mwema. Bye.
Single mother anatoka zake online kwa kono lake la kulia.
Inuka, nenda kalale chumbani kwako. Naogopa. Unaogopa nini? Inuka, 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 kalale. Sina muda, nimechoka. Nataka kufanya kazi, usiniletee utoto. Simama. Mama, sitakusumbua, nataka. Funga domo. Inuka, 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 inuka. Toka. Toka, toka chumbani kwangu. Alafu haya maviatu yako unamwachia nani? Chukua haya maviatu yako hapa. Toka haraka. Mama, naogopa. Toka bwana wewe. Unachoogopa ni kitu gani? Habari ya asubuhi Maya. Nzuri. Umewahi sana. Nimekuja hapa dakika 10 zilizopita. Aha. Inabidi nikamilishe hii ripoti kabla ya saa 4. Naelewa. Bosi kanipa hii kazi asubuhi ya leo. Huyu bosi sijui yukoje. Mimi kanipa kazi ya kuwatumia email watu wote kwenye department jana usiku. Kweli? Damian hakukusumbua? Hakusumbua. Kuna rafiki yangu alikuwa analalamika kuhusiana na mtoto wake anavyosumbua usiku. Hadi alikuwa anashindwa kufanya kazi kwa wakati. Damian wangu hasumbui kabisa. Yule mtoto ni msikivu, anafanya kila ninachomwambia mimi mama yake. Jana usiku nilimwambia Damian mama anahitaji kufanya kazi. Akalala mapajani kwangu wakati naendelea kufanya kazi kwenye laptop. Kweli? Ndiyo. Ana tabia nzuri sana. Kila siku namshukuru Mungu kwa kunipatia mtoto msikivu. Yaani Damian wangu hadekideki wala kusumbua kama vitoto vingine. Una bahati sana. Tuachane na Damian, ngoja niende kufanya kazi. Tutaonana baadaye. Sawa. Hata sijui niguse kitu gani. Hili gari linataka kuniaibisha. Sasa hiki ni nini jamani? Ah, linachagua mida mibaya ya kuharibika.
Funga buti kwa hasira.
Yule mwanaume amegoma kunipa hela ya kununua gari nyingine. Kila anachomwambia hataki. Ngoja nilipigie. Limezima simu. Hivi hili mwanaume lina shida gani? Clara. He, ni aje Mwaya? Shwari. Umemaliza kazi mapema unaondoka? Ndiyo, leo nimemaliza siku mapema. Bebi wangu kasema anataka kunitoa auti leo. Anakutoa auti sio? Kuwa makini shoga yangu. Wanaume wa siku hizi hawatabiriki kabisa. Leo anakupenda kuliko kitu chochote, kesho anakuchukulia kama takataka fulani hivi. Anaenda kutembea na kitoto cha 2000. Usimwamini mwanaume. Kwani hicho ndo kitu ambacho kilitokea kwa babake Damian? Nisamehe sana kwa kukuuliza hivyo. Usijali, usijali. Hata sijakasirika. Nakasirika vipi wakati Damian ni chanzo cha furaha yangu? Naomba unisaidie kitu kimoja shoga yangu. Gari yangu imeniharibikia na natakiwa kumfuata Damian shule. Naomba tuende tukamchukue Damian haraka haraka ili nisichelewe kwa mpenzi wangu tafadhali. Asante sana kwa ukarimu wako shoga yangu. Hata sijui nini kinaendelea jamani. Yaani hii gari haina hata mwaka lakini inasumbua. Hiyo gari ni nzuri sana na uhakika umetumia pesa nyingi sana kununua. Sijatumia pesa nyingi sana, vimilioni vichache tu.
Tuwapeleke mbele, wanaongea sana.
Baby,
Niambie.
Unafikiria nini kuhusu kuwa na watoto?
Watoto? Nafikiria nini kuhusu kuwa na watoto? Baada ya kufunga ndoa, nina mpango wa kuwa na nyumba kubwa, nyumba kubwa ambayo itakuwa na watoto kibao, watakuwa wanakimbia kimbia. Makelele ya watoto yatasababisha nyumba iwe na furaha.
Kwa hiyo, unataka kusema hutaki mtoto kabla ya ndoa?
Hapana, nataka watoto wangu wawe kwenye familia iliyokamilika.
Hivi, unajua muda umeenda sana.
Baby, baada ya kuoana, tutakuwa na muda mrefu sana wa kupanga maisha kwa ajili ya watoto wetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia tunafunga ndoa mwaka huu?
Mwaka huu? Unatania?
Sitanii.
Labda mwakani au baada ya mwakani. Unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sidhani kama tunahitaji kuharakisha ndoa kiasi hicho, au unasemaje?
Uko sawa. Asante sana kwa msaada wako. Sijui ningewezaje kwenda kumchukua Damian bila gari yako. Mama, nataka maji. Sasa hivi? Ndiyo. Sikia, naomba nipe dakika moja nitakupigia. We kitoto unasumbua sana. Kwa hiyo huwezi kuenda kuchukua maji kwenye friji wewe? Bora hata mama mdogo wako anakuja kesho. Mama mdogo wa Tupele anakuja kesho? Ndiyo. Yeah, mama mdogo, mama mdogo.
Mrukia mama yake anguka naye kitandani.
Inatosha, twende tukachukue maji. Bora aje nipumzike. Nishachoka kulea mimi. Shosti, mambo. Shwari, karibu. Asante, niambie ilikuwaje kwaje? Alikuvalisha pete jana usiku? Hata alikunivalisha hiyo pete. Kwani alikuambia atanivalisha? Lakini naamini atakuvalisha siku moja. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu naweza nikatabiri ndoa. Haina shida, ngoja tuendelee kusubiri. Umepika nini? Nina njaa. Mbuzi Katoliki. Wewe, umepika chakula ninachokipenda. Ngoja nikajipakulie. Umekuja nyumbani kwangu mikono mitupu bila aibu, hujabeba kitu chochote. Nakuja kukufungulia sasa hivi. Mungu naomba awe mdogo wangu, naomba awe mdogo wangu.
Akafungua mlango kwa kono la kushoto.
Mwokozi wa maisha yangu, wao. Unaendeleaje dada? Mimi ni mzima, karibu, karibu ndani, ingia, ingia. Karibu sana mdogo wangu. Namshukuru Mungu umekuja. Natakiwa kuwahi kazini. Nataka kulala na usingizi sana, nimechoka. Najua umechoka. Damian haendi shule leo. Utashinda naye hapa nyumbani leo siku nzima. Nimekupikia. Dada subiri. Hapo nje sijaiona gari yako. Umepeleka wapi gari yako? Hujaiona hapo kwa sababu nimempa fundi wangu ili aiuze. Dada, gari haijamaliza hata mwaka. Kama imeharibika kwa nini usitengeneze unauza? Ile gari nimeichoka, nataka gari ya ndoto yangu. Kama ndio hivyo sawa. Mamdogo. Mwanangu Damiani kama Damiani, mzima wewe? Mbona umekonda sana bagwitu? Nimeondoka siku 4 tu amekuwa. Tulia, tulia, sina muda wa kubishana sasa hivi. Naomba ukae na mwanangu, naenda kazini. Njoo, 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 njoo. Mwah. Tutaonana baadaye sawa? Kwaheri dada. Mwanangu Damiani. Masomo yanaendeleaje baba? Sema umekonda sana. Nilikumisi sana, umenimisi pia? Ndio. Sogea nikubebe mwanangu. Hemu ona, ona hii. Nione nini? Cheki walivyopendezana. Kwa nini unamfuatilia sana huyo single mother na mtoto wake? Napenda tu kuona staili yao ya maisha. Wanavovaa sare kama mapacha. Ni kitu kinachovutia. Umezidi kumshobokea huyo single mother. Kila anachoposti una like, una comment. Nikiwaona wanavovaa sare sare na mtoto wake natamani na mimi nipate katoto kangu, nivae nako sare, nipige mapicha, niposti. Sina cha kukwambia. Nimekumbuka kitu. Umeshamwambia Fred kuhusiana na mambo yako ya kutaka kuwa na mtoto? Nilimgusia kuhusu kuwa na mtoto kwa sasa ikaonekana kama hana huo mpango kabisa. Nikamuuliza unataka kufunga ndoa lini? Akasema hana mpango wa kufunga ndoa. Kwa hiyo, kwa sababu unataka kufunga ndoa sasa hivi, unataka kuwa single mother. Shosti, kuwa single mother sio kitu kibaya. Shogangu umerogwa. Akili yako itakuwa iko sawa wewe. Kuwa na mtoto sio kitu kibaya. Dunia imebadilika siku hizi, tunaishi kisasa. Kuwa na mtoto nje ya ndoa ndo fashion. Unasemaje? Au una malaria imepanda kichwani? Jamani, mimi kutaka kuwa na mtoto kuna ubaya gani? Sawa. Atupele, atupele. Hivi lile mwanaume lina matatizo gani? Nini kimetokea? Yaani lile lipumbavu, lipumbavu gani? Si baba lake Damian. Joto la mtoto wako limepanda. Nimelikuta lile mwanaume linawanunulia vitu watoto wa yule mwanamke mwingine. Unajua alijawahi kumpeleka Damian shopping? Japokuwa ni mtoto wake pekee wa kiume. Na maana hujasikia nilichokisema? Joto la mwili wa Damian limepanda. Kutoka lini? Kutoka jana usiku nimejaribu kukapa panado lakini bado hakajapoa. Tukapeleke hospitali. Hospitali kufanya nini jamani? Nyumba ya pili hapo, jirani yetu ni daktari. Ngoja nikamuite. Kamuite jirani. Ndio, huwa anamsaidiaga Damian kila akiumwa. He. Ha.
Ni daktari, namwamini. Wewe unawaza nini? Nimetoka hapa, nimeenda kuosha vyombo, nimerudi, bado umeshika tama. Ukisikia nimepata ujauzito utafanyaje? Ah, bado unafikiria upumbavu. Kwa nini unataka mtoto nje ya ndoa? Naomba nijibu swali langu. Subiri. Una ujauzito tayari? Hapana, natamani ningekuwa mjamzito. Kwa nini usisubiri hadi uolewe? Wewe umelelewa na wazazi wote wawili, kwa nini unataka kumnyima mtoto hiyo haki? Sitaki kumnyima mtoto wangu hiyo haki. Ukiangalia maisha ya Damian na Clara, utaelewa nachokizungumza. Shoga yangu, kuwa na mtoto ni jukumu zito mno. Inabidi uwe tayari kimwili, kiakili, kifedha, hata kiroho. Hadi sasa hivi nina kazi yangu na pesa za kutosha. Alafu mi ni mtu mzima, swala la mtoto haliogopeshi kiasi hicho. Kama Clara na Damian wameweza kuishi vile, hata mimi pia nitaweza. Unajua nini? Inaonekana kabisa umeshafanya maamuzi kwenye hili swala na siwezi nikabadilisha akili yako. Na kuomba shoga yangu, kabla hujapata ujauzito, mshirikishe Fredi. Nimshirikishe Fredi mara ngapi? Mi nataka mtoto sasa hivi, yeye hataki. Nachohitaji sasa hivi ni mbegu zake tu. Hizo mbegu unazipataje? Kwa kumwekea madawa ya kulevya? Usiwaze kuhusu mbegu nitazipataje, nachokijua naenda kupata mtoto.
Usiku mmoja mtoto alikuwa kwenye siku zake, akauanika mchele katikati ya kuku.
Leo nahakikisha atoboi.
Baby, nadhani itakuwa vizuri kama tuta... Oh, we mtoto, unataka kunifanya nini usiku wa leo?
Kwa kuwa kesho natarajia kusafiri kikazi na utaniacha peke yangu kwa muda mrefu, nimeamua nikupe dozi ya mwisho mwisho.
Baby, tulia kwanza nichukue kondomu.
Subiri kwanza, subiri.
Toto likachomoa ndomu kwa kono lake la kushoto. Noma sana, leo umejipanga kweli kweli. Mwamba akavutwa kwa kono la kushoto, kajaa. Oya, cheers ya lips, cheers ya lips tena. Huku na huku na huku, vua vesti kwa kono lake la kulia na kushoto. BASATA Nigeria ikamwambia stop. Baada ya dakika kadhaa, toto lina hema kama limetoka kuokoa maziwa yasimwagikie motoni. Baby, nadhani kondomu ilipasuka.
Ilipasuka?
Ndio.
Ndio maana umekasirika kiasi hicho.
Unajua ni
Usipaniki kabisa. Nitameza dawa za kuzuia mimba.
Hakikisha unameza dawa.
Sawa.
Mwamba kamaindi kichizi wakati mtoto ana furaha ametimiza lengo lake.
We mwanaume, usicheze na akili yangu na usijifanye kama hauna hela, na uhakika kabisa una hizo hela, hela unazo.
Siwezi kuwa na kutumia hela nyingi kila wiki. Niliyokutumia wiki iliyopita umepeleka wapi?
Umemhudumia mtoto wako.
Usinifanye mimi ni mtoto mdogo Clara. Na kufuatilia Instagram unatumia pesa zangu kwa matumizi binafsi.
Nisikilize na unisikilize kwa makini. Ulimweka yule mtoto tumboni kwangu, usikimbie majukumu ya kumlea. Nitumie pesa sasa hivi zimhudumie mtoto wako.
Kwa sasa siwezi nikakutumia pesa. Wiki iliyopita nimekutumia pesa nyingi sana.
We mwanaume unijui vizuri.
Simu ikakatwa.
Ananikatia simu mimi. Ha. Sawa. Anachokitafuta atakipata. Ananijaribu, ananijaribu sio? Atajua mimi ni nani. Kitawaka.
Kesho yake Atupele akiwa kitaani, jiwizi inapaki mbele yake.
Hey, Vanessa. Habari yako? Salama. Unafanya nini? Naishi kwa dada yangu hapo chini. Samahani. Naweza nikaongea na wewe kidogo? Natumaini hakuna tatizo lolote. Naomba ingia ndani ya gari tuongee kidogo. Naomba nisaidie kufungua. Oh, kumbe nimeloki, ngoja nifungue.
Atupele anazama ndani ya ujiwagoni fulani hivi.
Ulikuwa unaelekea wapi? Nilikuwa naenda kumfuata Damian shuleni kwao. Aha, Damian. Anaendeleaje? Amepona? Unajua kuwa alikuwa anaumwa? Kakangu amelipa bili ya hospitali baada ya kugombana sana na dadako siku mbili zilizopita. He, nilijua dadangu amelipa bili. Kaka amempa milioni 7 kwa ajili ya matibabu. Lakini hicho sio kitu ambacho nimekuitia hapa nachotaka kuongea na wewe. Nimeumia sana kama mtoto alizidiwa akapelekwa hospitali, hamkutuambia chochote.
Hadi ulipofika muda wa kulipa bill. Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa nini hamtaki sisi tuwe sehemu ya maisha ya Damian? Vanessa, usiseme hivyo. Mimi sihusiki kabisa kufanya maamuzi kwenye maisha ya Damian. Haje kututembelea, hamruhusu mtu yoyote amchukue Damian amlete upande wetu. Damian atawezaje kuwa karibu na dada zake? Hataki kabisa kakangu ahusike kwenye maisha ya Damian, lakini likija swala la hela, akicheleweshewa hela yake anapiga makelele, anatukana. Hadi kuna muda naona kama nyie mnatuchukulia sisi kama benki fulani hivi. Vanessa, naelewa kile ambacho wewe na familia yako mnakipitia. Nitaongea na dada yangu, tutajaribu kulisolve hili tatizo. Nitakutafuta barabara ya kuongea na dada yangu. Nataka kumuona Damian. Natamani sana ingekuwa inawezekana kwa wewe kumuona Damian, lakini ukimuona tu atamwambia mama yake, na akimwambia mama yake itatuletea matatizo mimi na yeye. Lakini unaweza ukaja kwenye birthday yake. Umeongelea birthday, ona. Hii ndo list ametuma kuhusiana birthday. Hii ndo keki na zawadi ambazo angependa mtoto wake apewe. Itakuwa sawa kama mtu mmoja kutoka kwenye familia yetu ataalikwa kwenye hii birthday. Nitakuja na dada zake siku hiyo. Akikuuliza naomba usiseme kwamba mimi ndo nimekualika. Haina shida. Naweza nikapata namba zako za simu?
Chomoa business card kwa kono la kulia akamgea.
Naomba niende nikamchukue Damian shuleni kwao. Sawa, msalimie sana Damian. Haina shida, safari njema kwa uendako. Kwa heri Nongi. Kama vipi nigeuze gari nikupeleke hadi shule? Haina haja ya kunipeleka shuleni kwao. Asante, bye, kwa heri.
Toto la kishua linasepa na jiwizi.
Mambo zenu, imebidi nije online haraka haraka kwa sababu nawakubali na wapenda sana. Oneni jamani, kuna shabiki amenitumia hii zawadi kwa ajili ya birthday ya mwanangu. Asanteni kwa message nzuri na zawadi ambazo mnamtumia mwanangu. Kuna watu wamekuwa wakiulizia account ya kutuma zawadi kwa birthday boy ni 0089968 CRDB. Takuwa nazisubiri zawadi zenu. Asanteni sana. Mwa. Nawapenda.
Anaondoka online kwa kono lake la kulia.
Ngoja tuone wameweka kitu gani humu ndani.
Mdogo anasogeza kete kwa kono lake la kulia, anaimuvuzishia pembeni. Damian anagusa kwa kono lake la kushoto. Single mother anarudi kutoka kazini.
Mama! Mwanangu huyo wao. Shule imeendaje? Unafanya nini? Unacheza chesi na mamdogo? Atupele.
Atupele kanuna kichizi, anaondoka bila kujibu kitu chochote.
Huyu naye kwa kisirani, kilichomnunisha ni nini sasa?
Masaa kadhaa yanapita.
Damian, nani ni mtoto handsome kuliko wote? Mimi. Tugonge bagwitu. Nenda juu kamalize kufanya homework. Nataka kuongea mawili matatu na mama yako.
Di anadropisha mto kwa kono lake la kulia, anasepa.
Hatimaye umeamua kuongea. Kutoka nimetoka kazini ulikuwa unioni. Unaninunia kipumbavu. Nakumbuka Damian alikuwa anaumwa mafua. Mungu wangu. Daktari uliomleta alisema Dia na mafua. Akampa dawa ya 3500. Hakwenda kabisa hospitali. Cha ajabu bili yake ni milioni 17. Umepeleka wapi hela zote hizo dada? Umejuaje kuhusu hela? Umefanyia nini hela zilizotumwa kwa ajili ya matibabu ya Damian? Unajikuta FBI, unajikuta CNN. Damian alikuwa anaumwa au alikuwa haumwi? Alikuwa na mafua. Mafua sio ugonjwa. Hata kujifanya mjanja dada. Umetumia 3500 na unamwomba baba wa watu milioni 7. Umechukua hela zote hizo ili uonekane tajiri online. Funga domo, funga. Leo nimefanya kazi masaa mengi, nimefanya kazi nyingi sana kazini, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sihitaji kubishana na mpumbavu kama wewe. Naomba niondolee huu upumbavu wako, upuuzi wako hapa. Mambo gani haya? Watu tushindwe kula ujana, kuishi maisha yetu kwa amani. Kafie mbele huko.
Badilisha channel na ibadilishiki, sijui remote imeisha betri. Atupele anatupa mtu kwa hasira, anaondoka zake.
Tatizo la kuishi na lidogo lishamba kama hili. Likiendelea hivi litakufa maskini.
Dada mtu alikuwa anapiga mahesabu.
Nini kingine, nini kingine? Dola 25,000 ukiongeza na dola 17. Kuna kitu nahisi nimesahau, kuna kitu nahisi nimesahau.
Keki ya ngazi 9. Naona umetulia dadangu, nafanya nini? Narekebisha bajeti ya birthday ya Damian. Unarekebisha bajeti, kuna vitu unapunguza? Naanzaje kupunguza? Hapa naongeza vitu, nataka sherehe iwe pambe, iwake. Naomba niione hiyo bajeti. Anza na hii karatasi. Jumba la kunesanesa, nadhani litafaa. Dada, nikuulize kitu. Sawa, niulize. Huu ni utani eti? Haya ni masiara kabisa. Kwako wewe, huu unaweza kuwa ni utani. Huyu ni mwanangu wa kiume. Nitamfanyia mwanangu kitu chochote ninachoona kinamfaa, na kwa sasa nahitaji sherehe kubwa. Dada, kuwa na huruma. Unataka keki ya ngazi 9, ukumbi Mlimani City, MC Garabi. Unataka Damiani avae suti ya 500,000 siku hiyo. Nani atalipa hela zote hizo? Babake ni tajiri, wewe kinakuuma nini? Unamchuna hela baba wa watu, alafu mtandaoni unajiita single mother. Ulitaka nijiite nani? Ungejiita tu mama mdangaji. Kwa kweli sitalifumbia macho kabisa swala hili. Sidhani kama unampenda mwanao. Naona kama unamtumia mwanao kwa ajili ya kupata pesa. Simpendi mwanangu. Simpendi mwanangu wa kumzaa. Una akili kweli wewe? Kwani unasema vitu vya ajabu kiasi hicho? Ungekuwa unampenda mwanao, usingemwacha kijijini na sisi. Usilete hizo story sasa hivi. Sitaki kabisa kuzisikia. Wewe ni mdogo wangu, kusaidia kumlea mtoto wangu sio kosa. Haujanisikia vizuri. Ulimtelekeza mtoto wako kijijini akiwa mdogo kabisa. Nimekwambia sitaki kuzisikia hizo story. Hivi una matatizo gani wewe? Aya, unataka tuchanane ukweli? Unataka tuchanane ukweli? Nguo ulizovaa, chakula unachokula, simu unayotumia, viatu unavyovivaa, ada yako ya shule, unajua inatoka wapi? Ni pesa yangu ya udangaji. Dada, umepitiliza. Dada, usipeleke ilisi kwa baba Damiani, utaonekana kichaa. Maisha yangu hayakuhusu.
Mamdogo Atupele anasepa kwa hasira.
Mamdogo, tunasubiri nini? Rafiki yangu anakuja kutuchukua na gari yake. Nimechoka kusubiri. Pole sana mwanangu, subiria kidogo, anakuja sasa hivi, sasa hivi anakuja. Nataka kununulia ice cream. Yeah, asante mamdogo.
Tuliwaisha gari hapo haraka haraka. Mamdogo anampeleka Damian kwa huyu dada kwa uoga sana. Toto la kishua linashuka kwenye ndinga.
Habari yako Nongi? Nisamehe sana nilikwama kwenye foleni. Haina shida wewe, cha muhimu umefika. Oh my God, huyu ni wewe? Naomba nikukumbatie. Di, mkumbatie rafiki yangu. Oh my God, nafurahi sana kukuona leo. Mamdogo wako ameniambia vitu vingi vizuri kuhusu wewe. Hii sio mara yako ya kwanza kumuona eti? Mara ya mwisho kumuona alikuwa bado ni mtoto mchanga. Unasema kweli? Yeah. Hey, poa hatari. Naomba tu hai, naomba tuondoke.
Wanatumia dakika kibao kupanda kwenye gari, tuwaondoe.
Baada ya hapo mamdogo Atupele akanitambulisha kwa rafiki yake. Rafiki yake? Ndiyo, ana gari zuri jeusi. Amesema jina lake ni Shangazi V. Nimwite Shangazi V. Shangazi V? Ndiyo. V gani? Sawa. Safi sana.
Shuka ngazi kwa hasira, kuja hadi sebuleni, tembea kwa jaziba sana, nyang'anya simu kwa kono lake la kushoto.
Leo ulimpeleka mwanangu kumuona nani? Unataka kuniambia Damian hajakwambia? Kutoka lini wewe ukawa na rafiki anaitwa V? Umemkutanisha mwanangu na nani? Haujui kila kitu kuhusu maisha yangu, nina rafiki na anaitwa Vanessa. Vanessa. Sijawahi kukusikia unataja jina la huyo mtu. Natumaini unidanganyi. Kwa nini nidanganye kuhusu rafiki yangu? Unajua birthday ya Damian inakuja hivi karibuni na kuomba utengeneze sherehe fulani hivi kwa ajili yake. Hela ulizoomba kwa babake Damiani zinatosha kabisa kumwajiri mtu professional kwa ajili ya kuandaa sherehe. Nitakupa namba ya mtu anayejua kuandaa sherehe. Acha masiara, niko serious. Unachomfanyia babake Damiani sio sawa kabisa. Atupele, kwani huyu ni baba wa mtoto wako? Kwani huyu ni baba wa mtoto wako? Hela anazonipa zinakuuma nini? Ipo siku yule baba wa watu atachoka kuchunwa pesa, ataenda mahakamani, atamchukua Damian. Unadhani mahakama itamruhusu mtoto mdogo kukaa mbali na mamake? Inategemeana na aina ya mama. Kwa hiyo mimi ni mama asiyefaa, sio? Unapolichukulia neno mama na mimi ninapolichukulia neno mama ni vitu viwili tofauti. Kwa taarifa yako, we ni maana halisi ya mama mbaya kwa upande wa babake Damiani. Dadangu, Mungu amekubariki, una kazi nzuri kabisa, una mshahara mkubwa.
Lakini cha ajabu hujawahi kutumia hata shilingi 100 kutoka kwenye mshahara wako kumhudumia mwanao. Hela zote unazitoa kwa mume. Humu ndani unakula chakula changu. Hiyo shule inayokupa jeuri ya kunijibujibu mimi hivi, ada nalipa mimi. Nimekununulia hizo nguo, unaishi ndani ya nyumba yangu. Kitu pekee ninachohitaji kutoka kwako mdogo wangu ni kijiheshima. Naomba niheshimu mimi kama dada yako Atupele. Dada, nakuheshimu sana na unalijua hilo. Unaniheshimu? Nisipokuambia ukweli mimi kama mdogo wako, nani mwingine atakwambia? Basi sawa, unanisaidia au umegoma? Nitakutumia 20,000 kwenye simu, ununue biskuti, juisi, big G, big G, bisibisi hizi. Kwa hiyo hela nyingine zilizokutumia baba Damiani unafanyia nini dadangu? Ulijua kabisa 20,000 na kutosha dadangu, kwa nini uliomba hela nyingi? Pilipili usiwe ila inakuashia nini? Kwani zile pesa ni zako? Nimezaa na tajiri anaitwa Chief. Mwache amwage hela. Fuata yanayokuhusu na msaidie dada yako. Sichukui hata 100 kutoka kwako. Nitatumia hela zangu za mfukoni kuandaa birthday. Safi sana, hela yote na ila. Erorie.
Mlango wa ofisi unagongwa.
Ingia. Habari za asubuhi. Nzuri, za wewe? Salama. Weekend yako iliendaje? Weekend ilienda poa. Vipi mtoto mzima? Dini mzima wa afya. Nakumbuka aliniambia birthday yake inakaribia. Naambia umepanga kufanya nini kwa ajili ya birthday yake? Mimi na dada yangu tumepanga kufanya sherehe fulani hivi kali sana. Kwa hiyo dada yako anakusaidia kumlea Damian? No, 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 no. Namlea Damian mwenyewe bila msaada wowote. Mdogo wangu anakuja kwa ajili ya birthday tu, baada ya hapo anaondoka zake. Jamani, napendeza sana. Hivi ulivyokuwa na ujauzito wa D, maisha yako yalikuwaje kwaje? Kila nikikumbuka ujauzito wa mwanangu nacheka. Kwa nini? Nilienjoy sana kuwa mjamzito. Nilikuwa kibonge mara mbili ya huu mwili. Nilikuwa nakula sana, nilikuwa nalala sana, nilikuwa nakula vyakula vya ajabu ajabu. Utumbo wa kuku na chipsi, nguniani na pilau. Haikukusumbua? Unajua hakuna kitu rahisi, lakini haikuwa mbaya. Unataka kuwa na mtoto? Ndiyo, nataka kuwa na mtoto. Kuwa na mtoto ni maamuzi ambayo hutakuja kuyajutia. Niko hapa kama utahitaji ushauri wangu. Asante. Usijali. Kwa sasa unafanya kitu gani hapa? Naandaa ripoti hapa. Kwa nini unakula chipsi za baridi na nimepika? Sijisikii kabisa kula kitu cha moto, najisikia kula chipsi za baridi. Makubwa, una uhakika huna ujauzito? Nikigundua na ujauzito nitafurahi. Shoga yangu, nenda hospitali kapime, inawezekana una ujauzito wewe. Naogopa kwenda hospitali. Nikienda nikajikuta sina ujauzito nitaumia sana. He, makubwa. Ningekuwa sikufahamu vizuri, ningekuwa najua kwamba mume wako au mkweo anakulazimisha kupata mtoto. Kitendo cha wewe kujilazimishia mwenyewe kupata mtoto nje ya ndoa ni kitu kinachonishangaza. Umerogwa nini? Usingle mother ndo habari ya mjini. Kila siku kwenye mtandao naona masingle mother wakiwa na furaha na watoto wao. Nataka na mimi niwe na furaha na katoto kangu. Tulia, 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 nione kama nakuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unataka kuwa na mtoto ili tu upendeze naye kwenye internet umposti posti. Hiyo ndo sababu ya msingi kwako? Kwenye mitandao watu hawaposti maisha yao halisi, ujiongezi. Usiniharibie siku yangu, niache ni enjoy vichipsi vyangu vya baridi. Naomba uende hospitali kahakikisha kama una ujauzito au la.
Upande wa pili single mother anampigia simu babake Damian, babake Damian hapokei. Atupele anasikia makelele, anaamua kuja chumbani.
Dada, unatukana na nani? Damian yuko wapi? Amelala, mbona makelele? Sawa. Unajua yule mwanaume alipokea simu zangu? Nani? Ni baba lake Damian, kwani kuna mwingine? Kwa nini? Kwa sababu nimemwomba pesa kidogo tu kwa ajili ya malezi ya mwanae, eti anasema kwamba oh, mimi napenda sana hela, naomba hela nyingi. Kweli? Kwani anachokuambia ni kitu cha uongo? Siku 3 zilizopita amekutumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya birthday ambayo hautaifanya. Funga hilo domo, funga domo. Pesa ya malezi tulikubaliana zamani huko. Unatakiwa ujue kabisa kuna tofauti kati ya pesa ya malezi, pesa ya sherehe na pesa ya shopping. Kama uko upande wangu naomba uondoke. Sitaki mtu ambaye unamtetea mtu ambaye alimfahamu baada ya dada yake wa damu. Naomba uondoke. Sina huo muda usiku wa leo. Sitaki kugombana na wewe na sitaki kabisa kuharibu usiku wangu. Asante, usiniharibie usiku wangu. Toka, toka, toka. Acha tabia mbaya dada yangu. Toka nje.
Mama mdogo Atupele anafungua mlango kwa kono lake la kushoto, anasepa zake. Anasikia vishindo vya rafiki yake nje, anaenda kumfungulia kwa furaha na vibe kama lote.
Karibu, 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 ingia ndani, ingia ndani.
Wewe umepandishwa cheo kazini? Hapana. Kinacho otea tena. Fredi amekuahidi kuwa atakuwa hivi karibuni. Jaribu kuotea tena. Siwezi kuotea, niambie. Otea tena, otea, otea. Siwezi, ongea. Na ujauzito. Siamini kama nina katoto tumboni kwangu. Oh, hiyo ndo sababu.
Shosti anatua koba kwa hasira.
Kwa hiyo umekasirika. Sio kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni kitu cha mimi kufurahia. Oh, kwa hiyo hauna furaha kabisa. Hivi Fred anajua hili swala? Kutoka amesafiri nampigia simu apokei. Basi sawa, natumaini atakupigia, pengine yuko bize. Hata asipopiga. Una mpango kweli wa kumwambia Fredi? Naweza nikamwambia au nisimwambie. Unahitaji maombi ya Mwamposa. Asante kwa kuja kumsurprise mwanangu. Ilibidi nipambane kuja hapa, nisingeweza kabisa kukosa birthday ya Damian. Nadhani nimewahi sana kuja kwenye sherehe, sioni mgeni yoyote hapa ndani. Oh, sherehe inafanyika kwenye bustani ya jiji. Kwa bahati mbaya sitaweza kwenda mjini. Tunaweza tukaongozana wote kwenda. Nitaenda siku nyingine. Yuko wapi kwani nimwimbie wimbo wa birthday hapa hapa? Anajiandaa kuvaa, yuko na mdogo wangu. Uko likizo? Sio likizo nzuri, namisi sana kuwa karibu na mwanangu. Oh, ndiyo, mdogo wangu ni kama ameiba mwanangu. Mwache enjoy kuwa na mtoto, yuko hapa kwa siku chache. Mdogo wangu atakuja hapa, atakula chakula changu, ataanza kushinda na mwanangu. Mimi sipendi mtu mwingine akikaa na mwanangu, nataka nikae naye mimi tu. Atupele? Ndiyo, na hakika umekutana naye mara mbili mara tatu. Ndiyo, hawa wanakuja. Oh, Atuganile Damian, mtu mwenye birthday yake mjini. Happy birthday. Happy birthday my dear. Atuganile, mambo poa za kwako? Nzuri, natumaini akakupi stresi. Dada, tunaomba tukuache, maandalizi ya birthday yamepamba moto huko mtaani. Njoo, njoo mkumbatie mama yako. Nimekutana na missed call zake kama zote asubuhi, lakini kila nikimpigia apokei simu. Kwa nini usichelewe kulala usiku wa leo ukampigia au ukasubiri yeye akupigie? Unaongea kama unifahamu. Oh, nimesahau kwamba unapenda sana kulala. Mimi naamini kwamba yuko busy na kazi muda mwingi, so akikupigia anakuwa amekuwa free. Jaribu kumpigia tena, anaweza akapokea.
Piga simu kwa kono lake la kulia.
Halo, halo baby. Hello.
Dada yetu haamini kabisa anachokisikia.
Wewe, mbona hivyo? Nini kimetokea? Amepokea mwanamke. Ehe, huyo mwanamke kasemaje? Kumbe kinachosababisha asipokee simu yangu ni kwa sababu yuko na mwanamke mwingine. Oh. Ameniuliza kama nataka kuongea na mwenye simu. Anajikuta nani? Tulia, tulia, relax. Sawa, utampigia tena. Fred hawezi akakuchiti, mi naamini hivyo. Amesha nichiti. Amempa mwanamke mwingine simu yake ili apokee kweli. Sikia, sikiliza maelezo ya upande wake kabla hujakurupuka kufanya maamuzi. Mimi sijakurupuka, sawa? Ndio maana kila nikimwelezea swala la kuoana alikuwa ananikwepa kwepa. Kumbe yule mbwa ananichiti, yule malaya mkubwa ananichiti mimi. Tulia. Nitulie nini? Wewe ndio uliyesikia sauti ya kike kwenye simu? Punguza hasira, we ni mjamzito. Jamani, mmerudi. Niambieni sherehe imeendaje?
Akautua mkoba kwa hasira akaondoka bila kusema kitu chochote. Akamlaza mtoto akarudi.
Ina maana kunisikia nilivyokusemesha au sionekani? Niambie unataka nini? Umeondoka na mwanangu Damian, kuna ubaya nikiuliza siku yenu imeendaje? Mama anayependa mtoto wake hatakiwi kuuliza sherehe ya mtoto wake imeendaje, anatakiwa kuwepo kwenye birthday ya mtoto wake. Nilikuwa busy. Kuna vitu nilikuwa nafanya. Umemwambia rafiki yako sina msaada wowote kwenye kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo umenuna kwa sababu hiyo? Uko serious kabisa? Unajua nini? Kama kuna mtu ana mchango wowote katika malezi ya huyu mtoto ni wewe. Ulimtelekeza huyu mtoto kijijini kwa miaka kibao. Unajua nini? Kesho naondoka. Wewe unaondoka kwenda wapi? Wote tunajua hapa mjini huna kazi wala sehemu pa kuishi. Naenda sehemu ambayo watanithamini. Nimechoka kunyanyasika hapa nyumbani kwako. Unaamini kwamba pesa ndo kila kitu na dunia nzima inatakiwa kunyenyekea wewe? Mdogo wangu, usifike huko. Huyu mtoto unayejisifia naye kwenye mitandao ya kijamii alilelewa na mama yangu pamoja na mimi. Ilibidi nimuuguze mama yangu akiwa anaumwa pamoja na kumlea mtoto wako. Ehe, mwanzoni ulikuwa hutumi hata hela, ulikuwa unadai kwamba mshahara wako ni mdogo sana.
Wakati baba wa watu alikuwa anakutumia pesa ya malezi karibia kila wiki. Mdogo wangu tulia, punguza jazba. Mdogo wangu ukiondoka, mimi nitaishi vipi na lile litoto? Unajua linasumbua. Sitaki kuendeleza kutoa sadaka maisha yangu kwa ajili yako. Kuna kipindi Damian anajua mimi ni mama yake mzazi. Eh, wewe nawe tulia. Niambie, Damian anapenda rangi gani? Rangi anayoipenda ni mwanaume, kwa hiyo itakuwa blue au kijani. Dada, kwa taarifa yako, anapenda rangi nyekundu. Sijui kwa nini najisumbua kukuuliza haya maswali. Hakuna unachokijua. Mungu wangu. Wewe sio single mother mwenye mafanikio kama unavyowadanganya watu kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Wewe ni mdangaji. Kwa hiyo unanitukana sasa, umefikia hiyo hatua. Kuna kitu nilisahau. Damian ameniuliza babake yuko wapi. Atupele, umemjibu nini? Nilichojibu hakitakusaidia. Na sali wa kunyang'anya huyo Damian ili akili yako ikukae sawa.
Maneno ya Tuganile yanaacha lango la domo la dada yake wazi. Anatumia dakika 5 kushuka hizi ngazi, tumpeleke mbele.
Mdogo wangu kipenzi, nimekupikia chai. Atu, njoo unywe chai.
Oya Atu kalabuyu.
Unaenda wapi? Narudi zangu kijijini niko kuzoea. Naomba nisamehe. Mimi nilikosea sana jana usiku, nisamehe. Mimi sina shida na wewe, nataka tu nirudi nyumbani kwetu. Najua utamwajiri ausigeri, babake ana hela, atamlipia usigeri. Usinifanyie hivyo mdogo wangu. Kwa hiyo unataka tu uende nyumbani kwa mama? Ile nyumba itakuwa inawindwa na mizimu. Ni bora niwindwe na mizimu kuliko kuishi na mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Na kuhusu viera vyako ulivyonilisha, sijui ulivyonisomesha, ulivyonivalisha, nikipata kazi tunakulipa viera vyako vyote. Mama mdogo, unaenda wapi? Pole mwanangu, tumekuamsha. Naomba niondoke na wewe. Kwa bahati mbaya hatuwezi tukaondoka wote leo, lakini nakuahidi kokote nitakapoenda nitakuweka moyoni. Hata mimi nitakuweka moyoni. Nakupenda sana. Wewe unamwacha mtoto peke yake kweli? Urudi na ice cream. Usijali mwanangu, utanunua ice cream kama zote. Nakupenda sana mwanangu.
Nyanyua begi lake kwa kono lake la kulia. Msisteri anamtazama kwa hasira. Anasepa kama hivyo yani. Fungua mlango kwa kono la kushoto, bamiza.
Aro, Vanessa. Habari za asubuhi. Niko salama, za kwako? Niko sawa, nakupigia kuhusiana na ishu yetu ya kukutana kesho. Naomba tukutane jioni, asubuhi nitakuwa nakufanyia interview wanawake kwa ajili ya kazi ya mauzo dukani kwangu. Sikia, hata mimi pia nahitaji kazi, naweza nikaja kufanya interview? Acha utani, siwezi nikakufanyia interview wewe. Kama vipi tukutane leo mchana kwa ajili ya kudiscuss kuhusiana na kazi. Basi sawa, niambie uko sehemu gani ili nikufuate ulipo. Uko wapi nikufuate na gari? Niko Lagos ya chini karibu na kwa kina Wizkid, nyuma ya nyumba ya kina Davido, kama unaenda kwa kina Burna Boy huku. Kama unaenda kwa kina Ayra Starr lakini unakatisha kwa kina P Square. Nakuja hapo sasa hivi. Ndaka fijo angu kukuria pa kipepo.
Single mother wa taifa anarekebisha taa kwa ajili ya kuingia Insta Live.
Safi. Njoo, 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 njoo. Lione minywele.
Anamzungusha dogo kwa nguvu, anamchana dogo nywele kama anamenya nanasi.
Nikusikia unafanya nywele, nitakuzaba. Geuza bichwa.
Dogo anamung'unya maumivu.
Sikia, unaiona hii kamera? Nikianza unatabasamu. Aya, nionyeshe tabasamu. Onyesha meno. Ha, safi. Unatabasamu na unasema asante kwa zawadi. Sawa? Mama, zawadi ziko wapi? Usiniulize maswali, fuata maelezo yangu, sawa? Sawa mama. Safi, sogeza mwili wako pembeni.
Anaingia live kwa kono lake la kulia, anatuama kwenye kochi. Tafuta tabasamu fulani hivi la kinafiki.
Mambo zenu jamani, single mother wa taifa hapa. Nimerudi nikiwa na moyo uliojawa shukrani. Asante kwa upendo na mizawadi mliompa mwanangu kwa ajili ya birthday yake. Asanteni sana. Mtoto wangu yuko hapa anataka kuambia kitu. Kaa miguuni kwa mamako kipenzi. Unataka kuambia nini watu? Asanteni. Anawaambia asante abujubuju. Wapungie mkono. Bye.
Ondoka Insta live kwa kono lake la kushoto, anarudi kwenye kununa.
Nenda kalale. Nataka kuangalia TV. Hapana. Nenda kalale.
Usiamini kila unachokiona mtandaoni. Mtandaoni kuna unafiki mwingi sana.
Mungu kweli katika viumbe wako wote ukaamua huyu ndo awe dada yangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini anamfanyia hivi mtoto mdogo jamani, anamtwekisha kwenye mitandao ya kijamii? Sio sawa. Kweli kila mtoto anahitaji malezi ya mama na baba. Watoto wa kiume wengi wanaolelewa na single mother wako kwenye hatari ya kuwa wakina Uncle T.
Mwanangu Demiani. Mamdogo. Hujambo kipenzi changu, za masomo? Nzuri mamdogo, nina njaa. Pole sana mwanangu, nimefika hapa mamdogo wako, kila kitu kitakuwa sawa. Niambie unataka nikupikie nini sasa hivi nikupikie. Mdogo wangu huyo, asante, asante sana, asante sana kwa kurudi mdogo wangu. Ah, huyo mtoto amenishinda. Sijaja hapa kukaa. Mdogo wangu, naomba urudi. Siwezi nikamlea huyo mtoto peke yangu. Nimekuja kumchukua. Kweli? Oh, asante. Safi, unaondoka na mamdogo. Ilibaki kidogo niwe chizi. Ndio maana nataka kumuona njaa. Nimemchemshia tambi. Amekataa kula. Mwanangu, nenda chumbani kwako kabebe mabegi yako, sawa? Nitakupikia chakula kizuri leo mchana. Fanya haraka haraka. Unampeleka wapi? Hapoenda pana kuhusu nini? Huyu mtoto ni mzigo kwako, inabidi uwe na furaha, nimekuja kukuchukulia. Nina furaha. Nina furaha mno. Pamoja na hayo, nataka kujua mtoto wangu anaenda wapi. Kwa muda mrefu sana ulikuwa unajua mtoto wako anaishi wapi. Ilikusaidia nini? Dada, kusema ukweli, wewe ulikuwa unahitaji mtoto. Ulikuwa unahitaji mashine kwa ajili ya kutengeneza hela kutoka kwa chifu. Kinachoninyima mimi usingizi. Kwa nini watu waovu ndo wana bahati ya kupendwa na wanaume wenye hela? We, we, we. Umeniita mimi muovu? Dada, sisi tulikosa malezi ya baba, tukateseka, tukateseka. Lakini sasa hivi unataka historia ijirudie, unataka mwanao pia naye akose malezi ya baba yake. Unataka nini kwangu? Unataka damu yangu? Swali zuri. Kitu cha kwanza, mruhusu Demian awe karibu na baba yake. Na kitu kingine, tafadhali acha kumchuna hela yule baba wa watu, acha kumchuna hela wewe. Kila siku unamtetea yeye. Vipi kuhusu mimi? Hujali kuhusu mimi? Unajua yule mwanaume alinidanganya. Kivipi? Hakuniambia kuwa ana mke hadi nilipokuwa mjamzito. Dadangu, kakuzidi miaka 30, 30. Ulikuwa unategemea asiwe na mke? Ah, kwa hiyo ulikuwa unataka asiwe mtu yoyote akusubiri umalize shule ndio uje kuwa naye? Au Biblia yako ilikwambia kwamba Adamu alilala miaka 30 kabla ya Eva? Hajaumbwa. Hivi vitu vyote uliviona kutoka mwanzo. Usitaki kujifanya sasa hivi kwamba wewe unaonewa. Uliyataka. Kwa hiyo ulitaka niwe mke wa pili. Kuwa mke wa pili ni bora kuliko kuwa mdangaji. Unasemaje? Sitaki kubishana na wewe, nimekuja hapa kumchukua Demiani. Naomba acha kutengeneza story kwa ajili ya kumchuna hela baba wa watu. Unajua kwenye familia yetu tumebaki mimi na wewe tu, sio? Lakini bado unachukulia mimi kama adui yako. Dada, nimeona gari mpya nilivyokuwa nakuja hapo nje. Nadhani ndio imetokana na hela za matibabu, hela za birthday na hela za malezi. Hapa mjini usipojua kujiongeza, hufiki popote. Dada, naomba uache kumposti Demian kwenye video zako mkiwa mnatweki. Ule ni ushoga. Ukirudia tena kuposti video za kichoko namna ile, utajua mimi ni nani. Mimi ni mtoto wangu. Kama huwezi kumlea ule mtoto mbelile mbelile, tuachie sisi. Ah, mtoto wangu mwenyewe. Natishiwa. We atupele. Karibu bagwetu. Asante. Karibu ukae. Wow, nasikia harufu ya chakula. Nadhani nimekuja muda mwafaka. Ndiyo, chakula kinakaribia kuiva. Mwanangu yuko wapi? Amelala. Amelala sasa hivi bila kula? Hapana, hapana, kuna sehemu tulikuwa akala akashiba. Kuna kitu nataka nikwambie. Niambie nakusikiliza. Wewe kama mama mdogo wa Damian na rafiki yangu. Leo tukete nongi. Damian ameishi na wewe maisha yake yote. Baba yake anataka kumpeleka mama yake mahakamani. Unasemaje? Ta hivyo. Mnataka kuniua? Hamwezi mkatunyang'anya Damiani. Naelewa, lakini ni ngumu kuwa na mtoto unayempenda, unayemtumia pesa, lakini unanyimwa kumuona. Naelewa, lakini mkimchukua yule mtoto jamani, nitakufa kwa presha. Nampenda sana Damiani, najua na mama yake pia anampenda, lakini naomba nikaongee na mama yake. Hata mruhusu awe anaenda kwa babake hata wikendi, hata likizo. Siwezi nikakusaidia chochote. Kakaangu hajui hata kama niko hapa nakuambia maneno haya sasa hivi. Nataka tu ujiandae kisaikolojia kwa yanayokuja. Kaka atashinda hii kesi. Lakini mtoto anatakiwa akae na mama yake hadi pale atakapotimiza umri wa miaka 18. Uko sawa, lakini maisha ya mtoto yakiwa hatarini, mahakama inampa baba. Sijakuelewa. Wiki 3 zilizopita, dada yako alitishia kumuua mtoto endapo kakangu hatatuma pesa alizoomba. Najua kabisa dada yangu dishi lake limeyumba, lakini sidhani kama atafika hatua ya kutaka kutoa uhai wa mtoto.
Anachomoa simu kwenye koba kwa kono lake la kushoto. Fungua password kwa kono lake la kulia.
Angalia hii message na naomba uisome kwa sauti. Wewe mwanaume usinijaribu. Tuma hizo pesa. Kwa kuwa nilishindwa kumtoa akiwa tumboni, usidhani kama nitashindwa kuutoa uhai wa Hui, itata. Itata. Nini niki? Ali screenshot your message akanitumia. Unataka kuniambia dada yangu ametuma kitu kama hiki? Huu ushahidi unatosha kumnyang'anya mtoto. Naomba niongee na kaka yako. Na imani utafikia mwafaka ambao hautamuumiza mtu yoyote na kuahidi hilo. Naomba nikutanishe naye. Sijui hata anaanzaje kumwambia kakaangu swala hili. Sikia, nitajaribu kuongea naye. Najua wengi wenu mmemiss Damian, nimemiss mwanangu pia. Damian kasafiri kaenda kwa mama mdogo wake, lakini atarudi hivi karibuni. Jamani, nashindwa kabisa kuishi bila Damian wangu. Dada, umefanya upumbavu gani? Atupele. Umemtumia vitisho baba yake Damian ya kutumia hela wakati ametoka kukutumia hela siku mbili tatu zilizopita. Tulia, niko live. Sijali kuhusu watu wako wa live. Kama unataka kudanga kwa baba yake Damian, danga kadri ya uwezo wako, lakini usifikie hatua ya kutishia kumuua mtoto wako ili upate pesa. Hivi wewe dada una matatizo gani? Hatu unazungumzia nini? Haustahili kabisa kuwa mama dada yangu. Na followers wako wanastahili kujua kwamba wewe ni mdangaji. Tamaa ya pesa imekufikisha pabaya.
Insta washajua kila kitu.
Sijui una matatizo gani? Unanichefua.
Mama mdogo ana uchungu na ule mtoto kuliko mama yake mzazi.
Mungu wangu, ameangalia watu wangapi? Hey, 1,000,000. Atupele ameniua. Nimekwisha. Atupele. We kibwengo, umeona ulichokifanya?
Dada yetu ameiangalia live ya role model wake single mother kwa masikitiko makubwa sana.
Siamini kama amekuwa akiigiza maisha. Yesu na Maria wasimsahau na Yusufu. Nilikwambia usiamini kila unachokiona kwenye mitandao ya kijamii, ukunisikia. Ona sasa.
Maisha feki ya mtandaoni ya Clara yamesababisha wadada kadhaa wamekuwa masingle mother.
Unakoenda naomba ukatulie Damian, usilete vurugu kabisa.
Shangazi yake wa kishua alikuwa anamsubiri sebuleni.
Mwanangu Damian, nipe ofa ya mwisho mwisho kabla hujaondoka. Ofa. Kama tulivyoongea, naomba usimsumbue shangazi, ukatulie.
Anamvalisha begi kwa kono la kulia na kushoto.
Katoto kangu kazuri kazuri, njoo mkumbatie shangazi. Nina magame kibao ambayo mimi na wewe tutacheza weekend nzima, sawa? Bye mamdogo. Tuondoke kabla hajabadili mawazo. Kwaheri. Asante. Kwaheri Damian. Nitamleta Jumapili usiku, sawa? Kwaheri.
Dogo alienda kumtembelea msisteri.
Naomba ukae. Asante, nitasimama tu, sijaja kukaa hapa muda mrefu. Sawa. Damian anaendeleaje? Cha kushangaza dadangu, kwa wiki 2 nilizoishi na mtoto wako hajakuzungumzia hata mara moja. Najua huo ni uongo. Huo lazima utakuwa ni uongo. Ulimuita Damian kwa sababu ni jina ambalo ex wako Jidena alikuwa analipenda, sio? Jamani, atuganile hizi stories zinatoka wapi lakini? Unajua ni jinsi gani nimechoka. Mimi na wewe kila siku tunazungumzia kitu kile kile. Hatusielewi. Usijizungushe zungushe dadangu, jibu swali. Ni jina kama majina mengine ya Tupele. Unajua kwa ex wako amemoa Amara? Sasa hivi Jidena ni mbunge, Amara kafunguliwa biashara kibao. Kwa nini unaniambia yote haya? Usingekuwa na tamaa za kupata utajiri wa haraka haraka, sasa hivi wewe ungekuwa ni mke wa mbunge. Sijisikii kugombana. Ulitaka kuwa na hela, ulitaka kuwa na nyumba nzuri na gari nzuri. Haya vyote unavyo sasa hivi. Niambie, maisha yako yana furaha? Mimi nina furaha. Una furaha? Ungekuwa na furaha ungemtishia kumkumua mtoto wako mwenyewe? Bado najiuliza, ulijuaje kama nilitishia kumuua mtoto? Unajua kitendo ulichokifanya cha kutuma message ilikuwa ni kitendo cha kipumbavu. Sasa hivi babake Damian anataka kumchukua Damian akakuburuze mahakamani. Unajua nilikuwa natania. Unajua kila mtu anajua nilikuwa natania. Mimi siwezi nikamuua mtoto wangu mwenyewe. Nilikuwa tu na shida sana na hela, nikapanic, shetani akanipitia, nikajikuta nimeropoka. Kwa nini unamchukia sana mtoto wako dada? Simchukii. Sema natamani angekuwa ni mtoto wa Jidena. Angekuwa mtoto wa Jidena. Ulimwacha mtoto wa watu kijijini peke yake, ukaenda kutembea na mbaba wa umri wako. Ukufikiria kuhusu hili? Ulitaka kuishi maisha ya kifahari kwa njia za shortcut. Haya, niambie sasa, yamekufaidisha nini? Bado nampenda Jidena.
Unampenda Jidena au unapenda ubunge wake? Ulitaka pesa, sasa hivi una pesa, kwa nini usitulie? Atupele, kwa nini hujawahi kunijali? Unazungumzia kuhusu kukujali? Uliponiletea wazo la kuzaa na mbaba wa watu ili ujipatie pesa za haraka haraka, ni mara ngapi nilikukataza kufanya hiki dada? Ulivyo na bahati dada yangu, ulivyojifungua tu Jidena alikuwa tayari kukuoa wewe pamoja na mtoto wako. Nikakwambia kubali kuolewa na Jidena, hukunisikiliza. Sali sana kuanzia leo, chifu asipeleke hii kesi ya mtoto mahakamani, itakushinda. Damian akichukuliwa dada, sitakusamehe maisha yangu yote. Kwa nini hauko upande wangu? Kivipi? Wewe ni mdogo wangu wa tumbo moja, lakini uko upande wa babake Damian. Siwezi kuwa upande wa mtu mwovu. Kuna muda nakaa ndani najiambia, Atupele, tulia bagwitu, dada yako atajirekebisha, kesho atakuwa mtu mpya, atatubu. Kesho yake naamka nakuta tabia zako ndo zimezidi kuwa chafu chafu chafu. Bado najiuliza sijui ulilelewaje wewe. Sali sana kitu chochote kibaya kisitokee kwa Damian, kwa sababu kati ya mimi na wewe, mimi ni kichaa zaidi yako, nitakuvuruga.
Atuganile anamaliza kutoa semina elekezi kwa single mother, anaamua kusepa.
Habari sasa hizi mheshimiwa?
Salama, habari yako?
Mi mzima, mi mzima kabisa chifu.
Nimeambiwa unataka kuonana na mimi.
Ndiyo mkuu.
Mwanangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri sana, asante chifu. Na mtoto wako ni sababu imenileta hapa.
Natumaini kila kitu kiko sawa.
Ndiyo, kila kitu kiko sawa baba. Chifu, nimekuja hapa kuomba msamaha kwa message ambayo dada yangu aliituma. Msamehe sana dada yangu chifu, hakumaanisha kabisa vyote alivyovisema.
Sina tatizo na ile message, na tatizo na mtoto wangu kukaa mbali na mimi kwa muda mrefu.
Chifu, nakuelewa sana, lakini ukiipeleka hii kesi mahakamani haitatusaidia kabisa sisi pamoja na mtoto wako. Mtoto wako ni mdogo sana, kuona wazazi wake wanamgombania mahakamani sio sawa kisaikolojia.
Hiyo ndo njia pekee ya mimi kuwa karibu na mwanangu.
Hiyo sio njia pekee chifu, nitafanya mpango mtoto awe anakuja kukuona kila likizo na pamoja na kila wikiendi.
Kitu cha kwanza, nataka mwanangu aende shule moja pamoja na dada zake. Itakuwa rahisi kwangu mimi kumchukua kila Ijumaa na kumrudisha kila Jumapili usiku.
Nakubaliana na wewe 100% chifu, naomba usiipeleke hili swala mahakamani.
Hii ratiba imekaa vizuri. Natumaini Clara atakuja kuharibu haya mambo.
Dada hawezi kabisa kuharibu makubaliano yetu. Kuanzia sasa hivi mtoto yuko chini yangu.
Naenda kufuta kesi.
Asante sana chifu, ndaka fijo. Mungu akubariki sana chifu. Kwa heri.
Safari njema, msalimie mwanangu.
Sawa, nitamsalimia.
Mama mdogo Atupele kacheza kama UN kamaliza vita ya Iran na Marekani.
Mambo mwaya za asubuhi.
Mimi kagoma kujibu kitu chochote.
Nimekwambia za asubuhi. Unajua nina hasira sana na wewe. Ulinifanya niamini kama huyu mtoto unamgharamikia peke yako, kumbe unadanga kwa babake. Nikakuchukulia kama wewe ni mfano wa kuigwa, kumbe ni malolo matupu, pumba tupu. Kamwe sitakuja kuwa mdangaji kama wewe. Naomba uende ofisini kwako, sitaki kabisa mazoea na wewe.
Single mother wa taifa amempoteza shabiki yake namba moja kabisa. Fungua mlango, kutana na sura ngeni. Unahitajika mahakamani, saini hapa. Single mother ana saini kwa kono lake la kulia. Mshikaji anaondoka, single mother anaingia ndani, anakaa kwenye kochi, anasoma barua kutoka mahakamani, anapagawa. Anampigia simu chief kwa kono lake la kulia.
Hello? Hello chief. Nakuomba tusipelekane mahakamani. Najua nilikutishia, nilikuwa natania tu. Chief, tunaweza tukazungumza. Haya anazungumzika. Nisamehe sana chief, nisamehe.
Kwa nini nisikupeleke mahakamani?
Yule ni mwanangu. Chief, unajua nampenda mwanangu.
Damian ameniambia vitu vingi sana. Ulikuwa unamlaza na njaa, umemtesa sana yule mtoto. Nitahakikisha na kuburuza mahakamani na nampata huyu mtoto mazima. Tukutane mahakamani, Clara.
Usikate chief. Ah. Ulikuwa na siku 5 za kuifanyia kazi hii project, lakini bado ina makosa ya kiuandishi. Nitairekebisha. Kazi inawakilisha department yetu. Rekebisha kabla hujanitia matatizoni.
Stress za kesi zinasababisha dada anaharibu kazi.
Kaka amekubali kufuta kesi kwa sasa, lakini dadako akizingua tena ataenda moja kwa moja mahakamani. Unatakiwa kusaini kwamba mtoto atakuwa chini ya uangalizi wako. Haina shida. Ni kitu gani kilikufanya uwe na hasira sana ukakasirika kiasi cha kutishia kumuua mwanao? Siku hiyo nilikuwa nimechoka, alikuwa anasumbua.
Nataka kula, mara oh sitaki kula. Mamdogo atupele huwa ananiambia. Nachezaka kombolela na mamdogo. Mamdogo ananibebaga juu juu. Alikuwa anataka vitu vingi nilikasirika. Kitu gani kilikufanya ushinde kucheza na mtoto wako? Nilikuwa busy. Kazi ni muhimu kuliko mtoto wako. Nisamehe. Sijazoea tu kushinda na vitoto vitoto. Sikia, niko tayari kujifunza, niko tayari kubadilika, nimebadilika, nitajifunza, nitampenda, nitakuwa mama mwema. Unajua hujawahi kuishi nyumba moja zaidi ya miezi 3 na mtoto wako uliyemzaa mwenyewe? Ndio. Haujui anapenda nini, hujui anachukia nini, yani hujui chochote kuhusu mtoto wako. Na hiyo ndo sababu huwa na mind. Ungekalea kalivyokuwa katoto kachanga, ungetoboa kweli wewe? Kalipokuwa katoto kalikuwa kanasumbua, kalikuwa kanalia sana kale. Hivi ni rahisi sana kumlea kwa sababu anakuambia anachokitaka. Nilikuwa nataka tu kumtumia huyu mtoto kutengeneza hela kutoka kwa chief. Nisamehe sana kwa kutoa mzigo wa huyu mtoto kwako. Kwa kweli sijawahi kumpenda. Kutoka chifu amesema anataka kuninyang'anya huyu mtoto, nimeanza kumpenda. Nifanye nini ili nisamehe mdogo wangu? Niko hapa kukuambia kwamba nimekubali mtoto awe chini yangu ili chifu asimpeleke mahakamani. Unasemaje? Tafuta mwanasheria tukasaini makubaliano kwa pamoja. Tukisha saini huo mkataba, chifu hatanipeleka mahakamani. Ukikubaliana masharti yake upelekwe mahakamani. Ukizingua tena hata kidogo, wanamchukua mtoto moja kwa moja, hatutampata tena. Sitarudia tena.
Miezi kadhaa ilipita, dada aliyekuwa amefuata mkumbo wa usingle mother akawa amejifungua.
Mtoto anaendeleaje? Nimetoka kumlaza sasa hivi, alikuwa analia kutoka saa ile pale umeondoka. Jamani, nafurahi kusikia amelala. Nimekutana na Clara. Sitaki kumwongelea huyo shetani. Jina langu naitwa Esther. Esther, ushawahi kulea katoto kachanga? Ndiyo madam, nina watoto watatu. Kweli? Asante Mungu. Mtoto wangu ana miezi 5 na nitarudi kazini Jumatatu. Nishajaza friji vyakula, kwenye makabati huko kuna kila kitu, kuna mapampas. Mimi nitakuwa naenda kazini asubuhi, nikirudi jioni nakuja kukupokea kumlea. Ah, ina shida kabisa madam. Asante sana kwa kunipa hii kazi madam. Twende nikakuonesha katoto kangu sasa hivi uanze kukazoea zoea kidogo. Unasema unaitwa Esther, twende. Madam, nishamaliza kazi zote, naomba niondoke. Vipi mtoto wangu hajakusumbua leo? Mtoto hajasumbua, amelala. Jioni njema. Madam, maziwa ya mtoto yameisha. Maziwa yaliyobakia yanatosha kufika kesho? Ndiyo madam. Kesho nitanunua ninavyorudi kutoka kazini. Kutoka niajiri beki tatu humu ndani vitu vyangu vinaisha haraka. Maziwa ya kudumu mwezi mmoja yanaisha ndani ya wiki. Sio maziwa tu ya mtoto, hadi tambi zinaisha. Mchele, sukari. Wahi kurudi kutoka kazini siku moja umchunguze beki tatu wako. Nipe dakika chache, naleta kila kitu hapo dukani kwako, nina sukari, nina unga, nina tambi, nina maziwa. Katoto kanalia mwe. Najaribu kukanyamazisha, kakinyamaza tu aka katoto na huyu dada akija, naondoka. Sawa, nisubiri.
Tupeleke mbele hapa.
Nisubiri hapo hapo, nakuja na kila kitu, usi undo. Leo umewahi kurudi bosi. Esther, kumbe kila siku naiba vitu kutoka kwenye nyumba yangu. Unamwacha mtoto wangu peke yake analia, unaongea na simu. Bosi, nisamehe sana, ni shetani alinipitia, nisamehe. Esther, toka nje ya nyumba yangu. Esther, toka nje ya nyumba yangu. Ajoba, madam, nisamehe sana. Haya makorokoro yako unamwachia ananitoka nayo. Bosi, nasikia umeniita ofisini.
Hii ni ofisi, sio daycare. Kwa nini umekuja na mtoto wako hapa?
Najaribu kutafuta house girl lakini bado sijampata hata mmoja mkuu.
Mnyamazishe mtoto wako. Hapa ni ofisini, tunahitaji mazingira mazuri ya kufanyia kazi tulivu.
Nitamnyamazisha mkuu. Nisamehe sana.
Unaweza ukaenda, lakini ili likijirudia tena na kufukuza kazi. Dada ameanza kuona tabu ya kuwa single mother.
Mama kakubali kuja kunisaidia kulea wikendi tu, kasema huyu mtoto ni mdogo sana, siwezi nikamwacha kwake. Naomba nisaidie kutafuta beki tatu. Mimi sina connection kabisa shoga yangu. Sikujua kabisa kama kuwa single mother itakuwa kazi kiasi hiki.
Wakati anaendelea kuongea na simu, mlango unagongwa. Anaenda kufungua kwa kono lake la kushoto, anakutana na baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba, habari za saizi?
Nini kinaendelea katika hii nyumba? Napigiwa simu, watu wanalalamika, wanasema mtoto wako analia kwa sauti usiku mzima, wanashindwa kulala.
Nisamehe, katoto kangu ndo kwanza kachanga, kajatimiza hata mwaka.
Jitahidi kumcontrol mtoto wako, kuna watu wanatishia kuhama hapa.
Ahame kisa kelele.
Unataka nifanyaje?
Mbona na wao walikuwa na watoto watukulalamika?
Watoto wao walikuwa wasumbui usiku kama mtoto wako. Una uhakika mtoto wako ni mzima? Unatakiwa kumwaisha mtoto wako hospitali.
Mtoto wangu ni mzima wa afya njema, niache.
Tafadhali tafuta namna ya kumtuliza mtoto wako.
Nitajitahidi kumtuliza, usihofu. Asante.
Ukishindwa kumtuliza ndani ya siku mbili tatu utahama hapa.
Usilie mtoto mzuri, usilie.
Tupeleke mbele. Aka katoto kalilia kwa dakika 15, ila wa Nigeria wanajua sana kupoteza muda na movie zao. Mtoto anasubiri daladala, ndinga likampita, likapiga mrivasi fulani hivi wa kiroho mbaya, kioo kikashushwa, kucheki sura hivi, mshikaji huyo hapa.
Fred, ni wewe?
Kitambo.
Pita muda mrefu.
Hivi rafiki yako anaendeleaje? Nilijaribu kumtafuta, nilisikia amehama. Anatafakari kwa sekunde kadhaa.
Unataka kujua ukweli Fredi?
Ukweli gani?
Nini hajahama? Bado anaishi hapa.
Unasema kweli? Bado yani mbona sielewi kwamba bado yuko hapa. Kwa hiyo yuko wapi sasa hivi?
Bado anaishi pale pale na niko njiani naelekea kwake sasa hivi.
Ingia kwenye gari twende.
Oh, sawa.
Tuwapeleke mbele wafike.
Nini kilitokea baada ya kusafiri kikazi?
Siku 5 baada ya kuondoka nikawa bize sana, nikawa najaribu kumpigia nikipata muda, lakini nikipiga usiku akawa hapokei, so tukawa tunapishana kiivo. Kwa bahati mbaya nilipoteza simu.
Alijaribu kukupigia akapokea mwanamke.
Nilipoteza simu yangu kwenye bajaji, ambaye alikuwa amepokea itakuwa ni mtu ambaye aliiokota kwenye bajaji. Baada ya kurenew line nilijaribu kumpigia alikuwa hapatikani.
Mungu wangu, unajua alipata hasira akabadilisha namba ya simu. Kuna mkaka yuko hapo nje anataka kuongea na wewe. Mkaka gani tena?
Mwamba anafungua mlango kwa kono lake la kulia. Manzi ana mind.
Ngoja nikamwone mtoto. Mtoto amelala, naomba usimwamshe.
Wewe, kwa nini kuniambia kuhusu mtoto?
Mchepuko wako alipokea simu.
Mwamba akajieleza kwamba alipoteza simu kwenye bajaji, wakaombana msamaha, akaruhusiwa kwenda kumwona mtoto.
Unataka nini nyumbani kwangu? Nimesha kuomba msamaha mara kibao. Kwa nini hutaki kunisamehe? Nimekuja kumwona mtoto wako anaendeleaje. Najua nilikukosea sana. Naomba nisamehe.
Tukawakalisha kwenye kochi haraka haraka wamalize movie tuondoke.
Nilikudanganya. Ulinidanganya kuhusu nini? Nilishajua kwamba wewe ni mdangaji na kila mtu aliona kwenye Insta Live. Sio uongo huo. Nilidanganya kwa muda mrefu kwamba mimi ni mtoto wa kishua. Nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Niliapa kubadilisha maisha yangu no matter what. Nikafanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi hata kidogo. Nilipokuwa sekondari, nilikutana na chief. Na chief alikuwa kama mwokozi wa maisha yangu. Alinidekeza sana, akanipa hela nyingi sana. Sikutaka kuyaacha ya maisha. Nikaamua kuachana na boyfriend wangu maskini Jidena bila kufikiria mara mbili. Ilipofika msimu wa graduation, mimi na chief tukawa kama hatuna mahusiano mazuri. Nikahofia kwamba hii inaweza kuwa ndo mwisho wetu. Nikaamua kuja na mbinu ya kumzalia. Sikuwa na ndoto kabisa za kuwa na mtoto. Nilichokuwa nataka ni kupata hela za chief kirahisi. Sasa hivi nimekuwa mtu mzima, nampenda mtoto wangu kuliko kitu chochote. Kwa nini usingeniambia mimi ukweli alafu kaendelea kudanganya watu wa mitandaoni? Nilikuwa na kuonea wivu. Shogangu, hapo ulipo una kila kitu ambacho mwanamke anakitamani. Unatoka kwenye maisha mazuri, una boyfriend ambaye anakupenda, anakupa mazawadi, anakusikiliza. Nilitaka maisha yako yaharibike kama yangu. Nisamehe sana. Vipi kuhusu watu wengine waliokuwa wanadanganya mitandaoni? Niliwaomba msamaha Insta Live. Baada ya hapo nikafuta akaunti ya kwenye mitandao ya kijamii. Damian na babake wanaendeleaje? Tulikubaliana tutamlea mtoto kwa pamoja. Damian anakuja ndani ya siku 2. Safi sana. Nashukuru hakukupeleka mahakamani kwa sababu ingekuwa mbaya sana kwako na aibu. Kwa sasa nataka kuwa mama bora kwa mwanangu. Pia nataka kuwa rafiki wa kweli kwako. Nimekusamehe shogangu. Asante. Pamoja na mabaya yote uliofanya, nakushukuru kwa kuniinspire kuwa na mtoto.
Mtoto wangu ananipa furaha sana.
Fredi na huyu dada walifunga ndoa wakaanza kuishi nyumba moja. So mstatili wetu unakuwa umeishia hapo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na dada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Nataka kujua kama mchungaji alitoboa au la. Story nzima iko hapo chini, ina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usisubscribe, usilike. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangia cha kufanya. Mnaosemaga simalizi movie, hiki ni nini? Hiki ni nini? Punguzeni nywinywinywi jamani. Kila movie niliyoiposti hapa itakuja na part 2 yake. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu kama hizi ambazo zinaisha moja kwa moja. Ukiangalia shorts utanifokea, utatoka povu kwenye comment, na mimi ni last born huwa sifokewi, nitapanic, nitapata hasira, nitakifuta hiki channel, wote tutakosa haya maburudani. Niambie hapo kwenye comment nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, nami nitapita nao bila kwikwi, bila hiana, bila ndendele. Asante kwa kutazama FredFlix hadi hapa. Shukran kwa unayenitazama kupitia Smart TV, kupitia tablet, kupitia simu yako iliyopasuka pasuka kioo. Badilisha hiyo simu, screen protector ni 2500 tu. Acha ubahili, utakuja kuchinja chinja hiyo vidole vyako. Asante kwa unayenitazama kupitia Tecno, Redmi, Infinix, iPhone, Samsung, Sony, Google Pixel na kila aina ya simu, ma Redmi, manini, ma Aqua huko na kila sehemu. Asante kwa unayenitazama kutoka Congo, kutoka Zambia, kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka U to the S to the A, kutoka Durban, kutoka Dubai, kutoka South Africa, kutoka Marekani na kila pande ya Tanzania ambao unanitazama. Shukrani sana. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 98,000. Shukrani sana kwako wewe Mtanzania ambaye umekuwa ukionyesha love na mwana Afrika na mwana dunia kwa ujumla ambaye umekuwa ukitazama FredFlix. Kumbuka hakuna FredFlix bila wewe. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Tukifikisha subscribers 100, yani 100,000 subscribers, nitampa zawadi mtu ambaye anaongoza kwa kucomment, anaongoza kwa kuwa active kwenye hii page. Sisemi ni zawadi gani, lakini nitatoa zawadi, amini kwamba. Nawaahidi kwa mara nyingine tena, kila kitu ambacho nikiposti hapo kwenye shorts ambacho nimekuambia kitaendelea, kitaendelea jamani. Nipeni muda, muwe na subira, siwezi nikaviendeleza vitu vyote kwa wakati mmoja. Hizi mamovie ni marefu marefu, zote zinakuja. Kuweni na subira, tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Ni follow Instagram, Facebook, IG. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunatumia jina hili hili FredFlix TZ. Shukran.